Bwana.
We binamu, tulia, si kidogo tu binamu.
Ah, ah, tata unaniumiza.
Hamna, kidogo tu binamu.
Ah,
We nyanyua mguu kidogo, tulia kidogo tu.
ah, ah, bwana so ah, ah, bwana sio vizuri, unaniumiza polepole.
We binamu, nyanyua tu mguu kidogo. Hapana. Ah, ah, we nyanyua mguu kidogo bana binamu.
Ah, ah, bwana mister. Ah, sitaki bwana.
Tulia, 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 ngoja binamu, tulia bana. Tulia.
Binamu unaniumiza.
Nyanyua mguu basi, nyanyua mguu.
Ah, ah, kaa hivi.
Tulia sasa, ngoja, ngoja kidogo tu binamu.
Ah, kaa hivi mguu weka hivi binamu unaniumiza.
Tulia, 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 si kidogo tu binamu.
Ah.
Ngoja usitoke, tulia.
Ah, ah.
Kidogo tu, wewe usitoke binamu.
Tondoke, nimechoka, tondoke, unaniumiza.
No, ah. Usitoke binamu, tulia bana.
Bwana binamu nini? Tondoke.
Kidogo tu, ngoja bana binamu.
Tondoke bwana. Ah, ah.
Tulia si kidogo.
Ah, ah, tondoke.
Ah, tulia bana.
Ah, umeniumiza. Mume wangu,
Naam.
umekuja muda mrefu.
Hapana. Shemeji, mimi naomba tuongee mara moja.
Baba! Baba! Eh. Yaani baba utaua mchana kweupe, yani kunipigia simu kunishtua. Haya, tatizo nini?
Kwa nini tena mwanangu?
Baba, simu ile kule hata ungekuponga lazima ungepressure ingekupanda kidogo.
Nimekuita mwanangu, kuna surprise.
Surprise.
Eh.
Mama karudi.
Mama yako kapishana, arudi leo. Kenda mjini huko, michai, mibofulo, minyama. Atarudi leo nafikiri.
Haya, surprise gani hiyo?
Usiwe na haraka, kuna surprise imekuwekea mwanangu.
Onge ndani nikaangalie.
Hapana, hapana, usiingie ndani. Hapo hapo. Na we toka basi huko.
Baba bwana, mimi naingia bwana.
Hapana, usiwe na shaka mwanangu. Na we toka ndani huko.
Hey. Yaani mbaya.
Naam binamu. Kwa nini binamu?
Kwa moja hata bila kunipigia simu kweli?
Hapana binamu, usijali.
Au ndo shani tena ushafika kwa watoto wazuri kwa mjini?
Haitoweza kutokea binamu.
Kweli? Jamani.
Chukua ndizi mwanangu.
Baba ushaanza. Yaani kuongea naye kidogo tu nanipa kazi jamani. Baba naongea naye kidogo tu.
Nenda kampikie chai huko.
Eh. Ngoja nakuandalie, umesikia?
Haya, kampikie chai ndani.
Sawa binamu.
Unaenda wapi mke wangu? Mbona kila wakati mbona unapenda sana mambo ya ajabu? Unataka kwenda wapi?
Hebu naomba niache bwana, unanichanganya mimi.
Eh? Nisikilize kwanza Sauda. Hivi wewe Sauda, tangia kakako amekuja yani wewe umekuwa nyumbani hapa kibu na njia. Kila siku wewe hutaki kutulia nyumbani. Angalia sasa, unaondoka nyumbani kwenu. Mimi hapa nafikiri kazi za nyumbani anafanyia nani? Eh?
Una akili. Yule ni mzazi wangu, natakiwa nikamhudumie. Yule binamu yangu ni mtoto wa kiume, shughuli zingine anakuwa haziwezi pale nyumbani mambo ya kupika pika. Tena usinichanganye. Kidundo usinichanganye. Yaani niko lazima niombe talaka lakini nikamshughulikia babangu mpaka hali yake itakapokuwa sawa. Sijui umenielewa eh?
Sasa mimi kuna maana gani ya kukuoa kukuweka ndani hapa? Unavyodhania wewe baba yako kila siku utaenda kumhudumia baba yako, kwa mimi nitahudumia na nani sasa? Na mimi nikamuita baba yangu hapa aje kunihudumia nyumbani hapa.
Huduma? Huduma gani unataka wewe? Una ugeni na hivyo vitu humu ndani? Tena usinichanganye. Labda unamuonea hivi babangu? Nakuuliza, unamuonea hivi hadi babangu? Sasa subiri nikamwambie. Wewe unajifanya chizi, mimi mwandawazimu. Hivi nikwambie kitu gani ndio nielewe?
Kwa nini binamu?
Kila siku nakwambia swala moja lakini bado unaendelea kunizungusha. Kwa nini?
Huyo mumeo inakuwaje bwana?
Wewe kuhusu mume wangu hilo swala mimi niachie mimi. Yaani yule kama mkate mbele ya chai. Yaani hafurukuti kwangu mimi.
Okay, ila unajua mimi na wewe ni ndugu eh?
Wewe ndio unataka kuweka ugumu kwa sababu mimi kwangu mimi naona kama hakuna ugumu wote.
Kwa sasa hivi bora tu tunachapa kazi mwanzo mwisho.
Nini?
Baba. Rudi hivi kwanza.
Nini?
Wewe uone mbele baba.
Si unajua wewe upo kwenye ndoa.
Yaani ya masuala si ya ndoa, si imerudi nyumbani, ya masuala yote niachie mimi, lakini mimi tu ni na wewe.
Si Sauda yule? Oh, na twende.
Hapo upo na shemeji yako basi bali.
Taratibu sasa.
Please naomba unielewe, nakupenda.
Ah, binamu bwana na wewe bwana. Lakini unajua umenipa ni mtihani huu.
Mwanangu si ukamu hapo akumtemi mkwaju nini mwanangu?
Sasa mimi vitu kama hivi mimi nashindwa kuvumilia. Alafu mimi Kidunda ndugu yangu. Wewe kweli mwanangu vitu kama hivi hivi kweli mimi niache hivi kumwambia?
Sawa. Sasa nafikiri ukaenda kumwambia na kuaje mwanangu?
Baba lazima ajue. Kama unasema friji bovu sio ligandishi, kwangu mimi ndo nafasi hakuna. Hivi.
Kweli ukamu kicha wangu mwanangu.
Angalia sasa, ona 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 anashikana.
Sema
Sasa mambo gani? Alafu mchizi kule anakaa mkewe nini?
sema mwanangu tumtie mikwaju yule.
Hamna hiyo kumpiga jau. Yule kumpiga jau. Tondoka. Tutakuja kunanilii bure.
Sema
Mbona mdogo tu?
Mtihani mkubwa sana ila ninaomba iwe siri.
Alhamdulillah.
Binamu, haya ni masuala.
Usijali kuhusu
Iwe siri binamu.
Usijali, usijali.
Sawa.
Sawa.
Kidunda.
Niambie ndugu zangu.
Vipi mwanangu?
Naona ile sana. Niambie ndugu yangu.
Ndugu yangu ndo umefikia huko sasa hivi?
Si unajua mambo ya ndoa ndugu yangu Kalito. Na siku moja ukioa, mambo mwenyewe utayapitia.
Unajua kila nikiangalia Kidunda mimi roho yangu inaniuma sana. Na najitahidi vitu vingi sana nakwambia ndugu yangu, lakini tatizo lako wewe friji lako bovu. Yaani nikikwambia kitu kidogo tu umeamwaga. Sasa naomba nisikize kwa umakini. Kama ningekuwa peke yangu ungesema basi huyu bwana Kalito mnafiki mnafiki nini, lakini nilikuwa na ndugu yangu.
hivi Kidunda, wewe na mkeo mnaishije? Unajua tabia ya mkeo na wewe mwenyewe tofauti, afu nashangaa mwanangu unawezaje kuishi naye. Ila mimi ninachokwambia mwanangu, fanya maamuzi mapema.
Kwani kuna kitu gani kimetokea ndugu zangu? Mbona siwaelewi?
Kidunda, wewe mkeo amekuaga anaenda wapi?
Mke wangu kaenda kwa babake, anaumwa.
Wewe umeona mazingira ambayo anaishi? Yaani umeenda kuangalia mazingira ambayo anayoishi?
Sasa mazingira anaoishi ndugu yangu, mimi niende nikaangalia kwa babake, kwa nitakuwa namchunguza hadi kwa babake?
Kidunda, mkeo anakusaliti Kidunda.
Ananisaliti? Kivipi?
Kwa macho yangu mawili haya. Nimemshuhudia mimi. Kuna shamba fulani hivi kwa mzee Mwambelo, kuna kipoli hivi. Kwa macho yangu Kidunda nimeshuhudia. Yaani ukiwaona tu unajua kabisa hawa ni wapenzi. Alafu kingine tumesikia wakitongozana.
Anatongozana na nani? Huyo mtu ukoje koje mnamuona na nyinyi?
Kijana fulani hivi ana rasta hivi mweupe mweupe kidogo.
Sasa ndugu zangu, mbona kitu jambo la kawaida? Yule pale bwana ni binamu yake. Yule amekuja pale amefikia kwa babake, wako pale. Afa mtu wale mambo au mambo ya Kiswahili ni kila siku nitakuwa namfuatilia, kila mwanaume nitamuona naye, nitaanza kumfuatilia fuatilia na mbana bana. Ndugu zangu mimi nitaishi
Mwanangu yule mwanamke wewe atakuwa amekupa kitu, sio siri kicha wangu.
kitu gani bwana ndugu zangu?
Kidunda ndugu yangu, shtuka. Shtuka ndugu yangu.
Haya maneno ninayokuambia sasa hivi, ipo siku utakuja kuyakumbuka. Twende baba.
Sema mwanangu.
Lakini mimi nilikuwa naenda kutoa kitu sasa hivi hapa ndugu zangu.
Wewe tu watu kicha wangu. Sema uje una feri.
Ndugu zangu bwana. Hadija, najua nimekukosea sana. Pia naomba unisamehe sana kwa makosa yangu. Hata nitafute kifutio cha aina gani, siwezi kufuta makosa yangu kwenye moyo wako. Wewe ni mwanamke sahihi sana. Pia ni mwanamke bora katika wanawake bora hapa duniani. Na kwa bahati mbaya, wanawake bora kama nyinyi mnaangukia kwenye mikono ya mafisi kama sisi. Kalito, naomba unisamehe kwa kitu nitachokiongea hapa. Pia kwako Hadija. Mimi najua kwamba Kalito ni mwanaume bora sana. Kalito, mimi nakupongeza sana kwanza kugundua kuwa Hadija ni mwanamke bora sana. Wewe ni mtu sahihi sana na ulikuwa sahihi sana kusema kwamba wewe ni mwanamke bora kwangu. Mimi naomba niwaombeni msamaha kwa pamoja kwa maneno ambayo nitaongea hapa. Hadija, sasa unastahili kuolewa na mwanaume sahihi ambaye anapaswa kukuoa si mwingine ni Kalito.
Nini?
Oa wewe, Kidunda vipi mwanangu? Oa, unajua unaongea nini babu?
Nisikize nikwambie. Kidunda, sijawahi kukunyoshea kidole, leo ndo mara ya kwanza, unanielewa? Umenizalilisha sana, umenitukana sana, maumivu unayo moyoni, navumilia, sio kwamba siumii, naumia lakini navumilia. Umenielewa? Kwa leo umeona, yani kunizalisha kote kijijini umeona haitoshi, umeona unizalishe mbele ya rafiki yako, si ndio? Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Kunizalilisha kote huko umeona haitoshi Kidunda. Umeona unizalishe mbele ya rafiki yako kweli? Na maumivu makali sana moyoni mwangu.
Tatizo uelewi Hadija.
Sikia. Usirudie kuniita kwenye hiki kikao chenu cha upuuzi na wewe.
Hadija,
Kidunda, ndio umefanya nini sasa mwanangu? Mbona umekurupuka ndugu yangu? Vitu kama hivyo kwa unatakiwa uniambie mapema. Sasa ndo nini sasa? Wewe unafikiri mimi Hadija atanionaje mwanangu?
mimi najua wewe uelewi. Ila ipo siku moja utakuja kunishukuru ndugu yangu.
Nikushukuru nini mwanangu wakati umeongea utumbo hapo? Hivi unajua upo sawa mwanangu?
Kalito.
Kidunda, nisikize nikwambie. Kuanzia leo mimi na wewe undugu basi.
Ndugu yangu, tatizo wewe uelewi tu. Yule mwanamke siku moja utakuja kunishukuru.
Kidunda, mimi na wewe udugu basi.
Kalito.
Utaniambia nini mimi nikuolewe mwanangu?
Kalito. Hadija mwanamke bora, utakuja kunishukuru baadaye. Kalito.
Bwana binamu nini bwana?
We binamu, tulia si kidogo tu binamu.
Tatizo unanumiza.
Hamna kidogo tu binamu. Wewe nyanyua mguu kidogo. Tulia kidogo tu.
Bwana so
Wewe binamu nyanyua tu mguu kidogo.
bwana sio vizuri, unanumiza polepole.
Hapana. Wewe nyanyua mguu kidogo.
Bwana mister. Sitaki bwana.
Tulia, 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 ngoja binamu, tulia bana. Tulia.
Binamu unanumiza.
Nyanyua mguu basi, nyanyua mguu.
Kaa hivi.
Tulia sasa, ngoja, ngoja kidogo tu binamu.
Kaa hivi mguu weka hivi binamu unanumiza.
Tulia, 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 si kidogo tu binamu. Ngoja usitoke, tulia. Kidogo tu, wewe usitoke binamu.
Tondoke.
No,
Nimechoka, tondoke, unanumiza.
usitoke binamu, tulia bana.
Bwana binamu nini? Tondoke.
Kidogo tu, ngoja bana binamu.
Tondoke bwana.
Tulia si kidogo.
Tondoke.
Tulia bana.
Umenumiza. Mume wangu,
Naam.
umekuja muda mrefu?
Hapana. Shemeji, mimi naomba tuongee mara moja.
Shemeji, mimi nimekuita hapa tuzungumze kama watoto wa kiume.
Naam shemeji.
Na nisingependa hata swali ninaloongea hapa mke wangu Sauda alifahamu.
Wala usihofu kuhusu hilo shemeji.
Shemeji, kwanza naomba nikuombe radhi sana. Sana sana. Shemeji, wewe umekuwa na mazoea ya kupitiliza sana na mke wangu Sauda. Imefikia wakati mpaka kijiji kizima kinaongea habari zenu. Sawa, mimi siwezi kukasirika. Nachukulia kawaida. Je, jamii inayotuzunguka hapa kijijini? Na wewe mwenyewe umeshakaa hapa unajua kama kijiji chetu ni kidogo. Hivi unavyodhania hao wana kijiji wanatuchukuliaje sisi? Basi ningekuomba tu jambo moja shemeji. Mimi naomba upunguze mazoea na mke wangu Sauda. Ndio jambo pekee ambalo mimi nakuomba ulifanye sasa hivi. Ni hayo tu shemeji.
Sawa. Mimi nimekuelewa.
Kama nimekuuzi nisamee.